Sana. Ukitaka kuanza safari yoyote, unapaswa kuwa na mtu wa kukuongoza katika safari unayoendea. You need somebody who will direct you, who will instruct you for you to reach to the certain kind or certain level of life. Unamhitaji mtu wa kukuongoza ili uweze kufika kwenye aina fulani ya maisha. Unahitaji mtu wa kukuongoza ili uweze au aweze kukufikisha kwenye eneo fulani kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipotaka kuwatoa wana wa Israeli Misri, alimtuma Musa to be a leader, kwamba yeye ndiye atakayewalisisha watu wangu, yeye atakayewalisisha, atawafikisha, atawapeleka kwenye nchi ambayo mimi nimekusudia kuwafikisha. Manake huwezi ukafika popote ambako Mungu ametaka ufike, isipokuwa kuna mtu Mungu amemwamini ili aweze kufikisha. Popote ambako unahitaji kufika au popote ambako Mungu anataka ufike, hautofika isipokuwa kuna mtu Mungu amemwamini kwa ajili ya wewe kukufikisha. Ndio maana akawepo Musa ili aweze kuwatoa wana wa Israeli Misri na kuwapeleka kwenye nchi ambayo Mungu amewaidia kuwafikisha. Manake hatuwezi kufika popote ambako tunakutamani, hatuwezi kufika kule ambako Mungu anataka tufike, isipokuwa kuna watu ambao tutawakubali na tutakubali kukaa chini yao ili waweze kutusaidia kuhakikisha tunafika kule ambako Mungu anataka tufike. Amen. Amen. Mungu alikusudia Elisha to be a prophet of God. Alimkusudia Elisha kuwa nabii wake, lakini it was impossible, haikuwezekana mpaka siku Elisha alipokubali kuwa chini ya Eliya. Elisha alikuwa mkulima wa kawaida, alikuwa ni bwana shamba wa kawaida aliyekuwa akihangaika na mifugo, aliyekuwa akihangaika na kilimo. Maisha yake yalibadilika siku alipokubali kujiweka chini ya Eliya, alipokubali kulelewa na Eliya, alipokubali kukaa miguuni mwa Eliya, akimtambua kama mlezi wake, akimtambua kama kiongozi wake, maisha yake yakabadilika. Kwa kama asingekubali kulelewa na Eliya, Elisha ambaye tunamsoma leo, tusingesoma kwa habari za Elisha nabii mkubwa aliyefanya mara mbili ya Eliya. Tungesoma kwa habari za Elisha mkulima. Lakini leo tunasoma Elisha nabii aliyekuwa na matokeo na aliyefanya maradufu zaidi ya Eliya. Kwa nini? Kwa sababu palikuwa na Eliya aliyeongoza maisha ya Elisha. Unahitaji kuwa na baba, unahitaji kuwa na mtu ambaye umesubmit kwake, mtu ambaye utaisikiliza sauti yake, mtu ambaye utasikiliza maonyo yake, mtu ambaye utasikiliza maelekezo yake. Haleluya, haleluya. Petro kabla hajawa kwenye mikono ya Yesu alikuwa ni mvuvi wa kawaida, alikuwa ni mvuvi wa samaki, samaki ambazo haziwezi kumpa jina, ambazo haziwezi kumpa heshima, haziwezi kumpa utukufu. Lakini siku alipokubali kuwa chini ya mikono ya Yesu, kulelewa na Yesu, maisha yake yakabadilika kutoka kuwa Petro wa kawaida aliyekuwa mvuvi wa samaki ambao samaki walikuwa wameongezea thamani yote, akageuzwa na kuwa mvuvi wa watu. Unamhitaji mtu wa kukusaidia kuweza kufikia kile ambacho Mungu ametaka ukifikie. Unamhitaji mtu wa kuweza kukusaidia kuweza kufika kule ambako Mungu ametaka ufike. Kila mmoja anahitaji kuwa na baba wa kumwelekeza. Kila mmoja anahitaji kuwa na mlezi wa kusema naye. Kila mmoja anamhitaji mtu ambaye atamsaidia kufika mbali ambapo kimsingi angekuwa peke yake asingefika. Haleluya, haleluya. Kwa jambo la kwanza ambalo kila mtu anapaswa kuwa nalo, kijana na mtu yeyote ambaye anasikiliza na anataka kuwa na matokeo kwenye maisha, ni lazima uwe na baba wa kukulea. Lazima uwe na baba wa kukulea ambaye utamtazama kama baba na kumtazama kama mlezi, mtu ambaye ana sauti juu ya maisha yako, mtu ambaye ana kauli juu ya maisha yako, mtu ambaye unaweza ukamtii na kumsikiliza kile ambacho anakisema. Amen, amen, amen. You need a father. Una mlezi wa kwanza wa kukuelekeza Na kukusaidia uweze kufika kule ambako Mungu anataka ufike. Huwezi kufikia level ya kusikilizwa kama hauna mtu ambaye unamsikiliza. Huwezi kufikia level ya kuheshimiwa kama hauna mtu unayemheshimu. Huwezi kufika level ya kukubalika kama hakuna mtu unayemkubali. Na mtu wa kwanza unayepaswa kumkubali ni babako wa kiroho.